Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Humphrey Polepole, yeye ni katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Yeye ameamua kumjibu yule anaitwa Frederick Sumaye ambaye yeye ni waziri mkuu mstaafu na alitoka Chama cha Mapinduzi CCM akahamia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kipindi kile cha vuguvugu la uchaguzi ambao umemweka Rais Magufuli madarakani. Katika ile mafuriko yaliyokuwa yanatokea CCM yanaenda CHADEMA, Frederick Sumaye alikuwa miongoni mwao na akaenda kule CHADEMA akaungana na akina Mheshimiwa Lowassa ambaye kasharudi zake CCM mapema, akaona mzee watu kaona sitaki maneno akarudi zake CCM, lakini Sumaye akakomaa kwamba mimi bwana hakuna hapa hapa. Sasa alipewa nafasi ya uwenyekiti wa kanda ya Pwani akiwa pale CHADEMA. Huyu Frederick Sumaye sana mzungumzia. Nafasi ile ameihudumu kwa kipindi chote mpaka sasa hivi ambapo CHADEMA wanafanya uchaguzi wao wa ndani kupata viongozi mbalimbali wa juu kabisa mpaka wa chini kule, unaona, ikiwemo mwenyekiti na viongozi, manaibu wenye viti na viongozi wengine ambao huwa wanachaguliwa kwa mujibu wa katiba hiyo ya CHADEMA. Sasa huyu Frederick Sumaye yeye alikuwa anagombea nafasi ile ya mwenyekiti wa kanda ya Pwani ikiwa inaongoza mikoa kadhaa. Baadaye kidogo nitakufahamisha mikoa gani na gani. Na katika kugombea kwake bwana amefeli, yani ameshindwa kabisa kupenyeza kwenye nafasi. Kwa hiyo ni taarifa ambayo imeibua sana minong'ono, inazungumzwa sana, na Polepole naye amekuwa miongoni mwa watu ambao ameona asinyamaze. Iko hivi. Baada sasa ya Mheshimiwa Frederick Sumaye kushindwa kwenye huo uchaguzi, amepata kura nyingi za hapana sana, zaidi ya 48 nadhani. Ni nyingi sana. Ameshindwa kufikia hata asilimia 50 ambazo wangetakiwa kuwa nazo kwa ili awe mshindi. Sasa Polepole akaisikia hiyo, akaona usinitanie. Kuna Twitter, basi naenda hapo Twitter. Akaandika hivi: nimesikia mzee Sumaye hata wenyekiti sijui wa kitongoji wamembwaga huko Pwani alipokuwa CCM. Tulimpa kwa upendeleo waziri mkuu miaka 10. Mzee nadhani muda umefika huko, hakuna watu, mimi na wewe tunajua imetosha. Mwenzio amepumzika na muda wa kulea wajukuu anao. Unajua uzuri wa hizi taarifa za kisiasa, huo unakutana na watu ambao wana vijembe. Sasa Polepole ni miongoni mwa watu ambao wanatoka CCM wenye vijembe vyao. Yaani unaweza ukahisi kama hasemi kitu cha maana, lakini kwenye vijembe vyake maana yake kashatuma ujumbe mzito sana. Nimemsikia mzee Sumaye hata wenyekiti sijui wa kitongoji wamembwaga huko Pwani alipokuwa CCM, tulimpa kwa upendeleo waziri mkuu miaka 10. Mzee nadhani muda umefika huko hakuna watu, mimi na wewe tunajua imetosha. Mwenzio amepumzika na muda wa kulea wajukuu anao. Kama ulinisikiliza kwa makini mwanzoni, nilisema kwamba Sumaye alienda huko CHADEMA na Mheshimiwa Edward Lowassa. Lakini Lowassa akaona aka mimi huku sipawezi, ninarudi zangu CCM kwanza, Magufuli wa watu wanafanya kazi nzuri. Akajirudia zake taratibu, hataki maneno. Sasa wewe Sumaye unasubiri nini? Na ukitaka kuamini ninachokuambia, angalia kwenye hiyo tweet ya Humphrey Polepole, katibu wa itikadi na uenezi, ameweka picha ya Frederick Sumaye pamoja na Edward Lowassa, ambao wote hawa ni mawaziri wakuu wastaafu ambao walienda CHADEMA, lakini mmoja Edward Lowassa akarudi zake CCM kama hana shida na mtu hivi. Sasa taarifa rasmi ya kuhusu Sumaye kushindwa kwenye huo uwenyekiti wa kanda ya Pwani ni hii hapa. Nipe time yako nikupe nikusimulie. Then usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha comment, kudownload application ya Gilly Bonny Online TV pale Play Store. Uchaguzi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA unaendelea na yako mengi sana ambayo yanajiri humo kwenye uchaguzi, lakini ambalo lina trend kwa sasa ni aliyekuwa mgombea pekee wa nafasi ya wenyekiti wa CHADEMA kanda ya Pwani Frederick Sumaye ameshindwa kutetea nafasi hiyo baada ya kupigiwa kura ya hapana. Katika uchaguzi huo uliofanyika Alhamisi mjini Kibaha mkoani Pwani, Sumaye aliyewahi kuwa waziri wa mambo waziri mkuu wa Tanzania, ilikuwa ni mwaka 1995 hadi mwaka 2005, alipigiwa kura 28 za ndio na kura 48 za hapana na kura moja imeharibika. Matokeo hayo yalitangazwa na msimamizi wa uchaguzi huo Patrick Ole Sosopi, ambaye ni mwenyekiti wa baraza la vijana la CHADEMA Taifa.
Sasa nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kanda ya Pwani imekosa mrithi baada ya aliyekuwa mwenyekiti wa chama wa kanda hiyo Fredrick SUMAYE kushindwa kupata kura za kutosha. SUMAYE aliyekuwa anatetea nafasi hiyo alikosa kupata kura za kutosha kumpitisha kubaki kwenye nafasi hiyo ya mwenyekiti wa kanda hiyo yenye mikoa mitano ambayo ni Dar es Salaam, Pwani, Temeke, Ilala na Kigamboni. Akisoma matokeo hayo, msimamizi wa uchaguzi huo Patrick Ole Sosopi anasema kwa matokeo hayo alipaswa kushinda, alitakiwa apate kura za ndio zaidi ya 50 na nafasi hiyo inabaki wazi kwa sababu SUMAYE hajafikia asilimia hizo. Kutokana na SUMAYE kugombea nafasi hiyo peke yake bila kuwa na mpinzani, tulipiga kura za ndio na hapana. Baada ya kupigiwa kura zilipatikana kura 28 sawa na asilimia 36.3, kura moja iliharibika na kura za hapana 48 sawa na asilimia 62.3. Hivyo nafasi hiyo itabaki wazi, hivyo mamlaka itamtangaza mwenyekiti baadaye, anasema Sosopi. Sosopi ambaye ni mwenyekiti wa baraza la vijana wa CHADEMA Bavicha anasema katika ngazi ya kuweka mweka hazina wagombea walikuwa wanne na wapiga kura 77. Omari Juma Mkama alipata kura 6 sawa na asilimia 7.8. Joseph James Dhahabu kura 8 sawa na asilimia 10.4. Florencia Taslima alipata kura 23 sawa na asilimia 29.9 na Michael Mtali kura 40 sawa na asilimia 51.9. Kwa matokeo hayo Mtali amekuwa mshindi kwa nafasi hiyo. Kwa ngazi ya makamu mwenyekiti wa kanda walikuwa wagombea watatu, ambapo Waziri Juma alipata kura 6 sawa na asilimia 7.7, Ruti Molel alipata kura 13 sawa na asilimia 16.8, Isaya Mwita alipata kura 28 sawa na asilimia 36.3, Baraka Mwago alipata kura 30 sawa na asilimia 39.9. Lakini kwa mujibu wa katiba ya chama mgombea lazima ashinde kwa asilimia 50, hivyo ikalazimu kurudia uchaguzi. Tumerudia uchaguzi kwa kuwashindanisha mshindi wa kwanza na wa pili, na matokeo yake ni Isaya Mwita amepata kura 31 sawa na asilimia 41.8 na Baraka Saidi Mwago amepata kura 43 sawa na asilimia 58.2. Hivyo makamu mwenyekiti wa kanda ya Pwani ni Baraka Saidi Mwago, anasema huyu wa kuitwa Sosopi. Baada ya matokeo hayo kutangazwa, SUMAYE yeye amezungumza. Kwa kumnukuu anasema, nilikuwa mgombea pekee wa kiti cha kanda na sikutegemea kwamba ningeweza kushinda, ingawaje baada ya gazeti moja kutoa taarifa kwamba nimechukua fomu ya kugombea uwenyekiti, mambo yaliweza kubadilika. Matokeo yalitokea ni kwamba nimeadhibiwa kwa kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya mwenyekiti taifa. Amesema kuwa aliwaeleza kwamba amechukua fomu lakini hajajaza, hivyo baada ya matokeo hayo ataamua kama nitaachana na ama nitaijaza. Amemweleza mtandao, ameeleza kwamba lengo lilikuwa ni chama cha CHADEMA huwa inatumiwa kwamba hakuna demokrasia na nafasi ya mwenyekiti haigusi, hivyo litaka kuvunja hiyo, watu wajue kuwa kuna demokrasia, kwamba nafasi ya mwenyekiti ipo huru kwa mtu yoyote, lakini kwa yaliyotokea ni kinyume chake. Katika uchaguzi huo inadaiwa kuwa kundi kubwa la wapambe wa Mbowe ambao walifika katika hoteli ya Njueni mjini Kibaha kwa lengo la kuhamasisha wapiga kura kuto kumchagua SUMAYE. Tumefika hapa kwa kazi moja, nayo ni kumzuia SUMAYE kuwa mwenyekiti wa kanda kwa kuwa ameamua kutaka nafasi ya Mbowe, anaeleza mmoja wa viongozi wa CHADEMA aliyemuunga mkono mwenyekiti wa chama hicho taifa Freeman Aikaeli Mbowe. Tunaweza tukamsikiliza hapa SUMAYE namna ambavyo anazungumzia swala hili.
Mimi nilikuwa mgombea, tuseme mgombea pekee wa kiti cha kanda, na sikutegemea kwamba ningeweza nikashindwa, ingawaje tangu juzi baada ya gazeti moja kutoa kwamba nimechukua fomu ya kugombea wenyekiti, mambo ilianza kubadilika. Kwa hiyo matokeo yaliyotokea ni kwamba nimeadhibiwa kwa kuchukua fomu kugombea nafasi ya mwenyekiti wa taifa. Hilo ndio lililotokea. Kwa hiyo ili mradi wamepiga kura kwa namna hiyo, wameshawishiana na mimi nimeridhika, wala sina tatizo.
Nini kuhusiana na wenyekiti? Ni kweli kwa sababu kumekuwa na taarifa nyingi sana, kila vyombo vya habari vimekuwa vikiripoti kwa namna tofauti tofauti.
Niliwaeleza pia pale kwamba nimechukua fomu japo sijajaza. Ni kweli nimechukua lakini sijajaza. Kwa hiyo nitakwenda kuamua kama nitaichana chana au nitaijaza.
Nitaamua bado.
Na imani kwamba wanachama wa Chadema watakuwa wanategemea kupata kitu tofauti, kwa maana kama umeamua kwenda kuchukua fomu ya kugombea wenyekiti taifa, ina maana kuna jambo ambalo umetarajia kwenda kulifanya.
Nimesema sijaamua, nikiamua nitakwambia.
Labda jambo gani ambalo kama ukiwa mwenyekiti taifa wa Chadema, kitu gani ambacho unaweza ukafanya?
Leo. Sijaamua, nikiamua nitakwambia.
Lakini umeenda kuchukua fomu mheshimiwa,
Fomu ninayo lakini sijajaza.
labda kitu gani kilikusukuma kwenda kuchukua fomu?
Nitaka kushiriki demokrasia tu, kwa sababu lengo langu ilikuwa ni kwamba Chadema huwa inatuhumiwa kwamba hakuna demokrasia na kwamba nafasi ya mwenyekiti haiguswi. Kwa hiyo mimi nilitaka kuvunja hiyo ili umma uone kwamba ala, kumbe si kweli kwamba Chadema hakuna demokrasia, kumbe kuna demokrasia, na kwamba nafasi ya mwenyekiti iko huru kwa mtu yeyote. Lakini sasa kwa bahati mbaya, kwa haya yaliyotokea ni kinyume chake. Kwa hiyo haya, nawashukuru.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.